Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty sasa linasema watu 33 waliuawa huku likilaumu dhulma za kibinadamu zilizoendeshwa na maafisa wa usalama baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. George Maringa na tathmini ya ripoti hiyo ambayo ilitolewa mapema hii leo.
Ni ripoti yenye kurasa 37 iliyochapishwa na shirika la Amnesty International baada ya uchunguzi kuhusiana na dhuluma zilizotekelezwa na polisi baada ya uchaguzi uliobatilishwa wa Agosti 8. Polisi walifanya msako kwenye mitaa ya Mathare, Kibera, Babadogo, Dandora, Korogocho, Kariobangi na Kawangware. Takriban watu 33 walifariki huku mamia wakipata majeraha kwenye utafiti uliohusisha wahojiwa 151 wakiwemo waathiriwa, wakereketwa wa haki za kibinadamu na polisi.
Wanachodai polisi ni kwamba maeneo hayo ni maeneo tunayohofia kutakuwa na uwezekano ya rabsha kuzuka. Lakini kuwauliza, je, mlitumia viegezo vipi kuhakikisha kwamba katika eneo hili kutazuka rabsha na katika eneo hili hakutazuka rabsha?
Dhulma hizi zilisababisha kifo cha Stephanie Moraa Nyarange, mtoto wa miaka 9, mtaa wa Mathare, baada ya msako uliofanywa na polisi. Fauka ya hayo, Silas Lebo, mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 17, alifariki baada ya kupokea kichapo kutoka kwa polisi.
Walimtoa kwa nyumba, sasa wamemweka kwa mtaro. Walianza kuwapigia kwa nyumba kwanza, ndio kawatoa nje. Ndio sasa wanawapigia hapa kwa, sasa namkanyagia hapa nje.
Halmashauri huru ya usimamizi wa masuala ya polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kufuatia visa hivi, lakini Amnesty International imeshikilia kuwa si uchunguzi tu unaofaa.
Sisi kama shirika tuna imani na shirika la IPOA na kwamba litaweza kufanya uchunguzi wake na liweze kufikia mahali ambapo wataweza kupeana mwendesha mashtaka mkuu wa serikali apeleke kesi hizo mahakamani na maafisa ambao watapatikana wachukuliwe hatua za kisheria.
Itakumbukwa wiki jana kaimu waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i alipiga marufuku maandamano katika miji mikuu ya Nairobi, Mombasa na Kisumu, huku akiahidi kuwa watakaokiuka agizo hilo watajipata pabaya. Ripoti hiyo ya shirika la Amnesty International imetoa mapendekezo kwa halmashauri huru ya polisi yani IPOA, lakini swali ni je, haki itatendeka kwa familia za waathiriwa? George Maringa, KTN News, Nairobi.